Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu al-hawalati wad-dhamani. Mlango huu wa hawala na dhamana. Mlango huu wa hawala na dhamana. Naam. Mlango wa hawala na dhamana. Anasema alhawalatu bi fathi alha'i wa qad tuksar. Hawala neno hili kwa fatha yenye he yenye fatha, alhawala, na pia husomwa alhiwala. Fahamu? Hakikatuha inda alfuqaha naqlu dainin min dhimmatin ila dhimmatin. Hakika yake manake undani wake au taarifu yake hili neno la hawala ni mbele ya wanazuoni wa kifiqi, naqlu dainin, kulihamisha deni, min dhimmatin, kutoka katika dhimma, ila dhimmatin, kwenda dhimma nyingine. Wakhtalafu, wamekhtalifiana, hal hiya bai'u dainin bidainin rukhisa fihi wa ukhrija min an-nahi an bai' daini bidaini au hiya istifaun. Wamekhtalifiana wanazuoni, hii hal hiya bai'u daini bidaini, hili taarifa imetoka nyuma huko kwamba ni naqlu dainin min dhimmatin ila dhimma. Fahamu? Je, kuhamisha deni kutoka katika dhimma kwenda katika dhimma mtu mwingine. Sasa wamekhtalifiana, je, ni bei ya deni kuuzwa deni nyingine ambayo imeruhusiwa kufanya hivyo na ikawa imeondoshwa ile, imetolewa ile nahi kukatazwa, an bei deni bideni, kwamba kuuza deni kwa deni. Sasa tumesoma nyuma kule hadithi katika mlango wa bei, mtu kanunua kitu hajalipa, alafu yeye anataka kukiuza, haiwezekani kufanya hivyo. Tumesoma nyuma hadithi. Sasa je, ndio hivyo? Wa ukhrija minan nahi, na imetolewa kutokana na kukatazwa, an bei deni bideni, kuuza deni kwa deni, au hiya istifa, au ni kulipa. Sasa inakuwa hii wamekhtalifiana wanazuoni. Wakila hiya aqdun, hiya aqdu irfaqin mustaqillin, hichi ni kifungo cha kufanyana upole kilichokuwa mbali, kufanya mtu upole. Maana nini hii? Nitakuja kueleza. Alafu anasema ushtaratu fiha lafdhuha, yashartishwa kupatikana hawala kwa lafdhi yake, wa ridha almuhili, na kuridhia yule muhili, bila khilaf, bila khilaf. Kuna muhili, kuna muhtalu, kuna muhalu alayhi. Kuna muhili, kuna muhtalu, kuna muhalu alayhi. Muhili ni mimi hapa nadai na nadaiwa. Kwenye fiki alikuwa akasema vitabu vya fiki, milango hii itakuwa hawezi kubabaika. Muhili mimi hapa nadai nadaiwa. Muhtali huyu hapa yeye ananidai mimi tu basi. Muhalu ale nampeleka moja kwa moja kwa Khamis Michi. Huyu anadaiwa tu. Mimi muhili nadai na nadaiwa. Huyu hapa muhtal anadai tu, huyu hapa muhalu ale, huyu anadaiwa tu. Asa bwana imefika anadai mimi deni lake. Deni analodai mimi ndilo ninalomdai huyu bwana mimi. Mimi namhawilisha huyo. Naambia deni lako nenda kachukua kwa fulani. Asa mimi muhili hapana, sema shekhe, washtaratu fiha lafdhuha wa ridha almuhili, inashartishwa katika hawala Itolewe tamko la kufanya hawala kama bwana nimekufanya hawala wewe ukahawilisha deni lako unanidai mimi, kalichukua kwa fulani, ipatikane tamko hilo. Tumefahamiana? Sasa mimi ni muhili, waridha almuhili, na mimi nimeridhia. Alafu bila khilaf, ile bila khilaf. Wal muhal, na muhal hapa pia kataja kuna muhal alafu kuna muhalu alayhi, lakini ukiingia kwenye fiqh vitabu wanakuambia muhil wa muhtal na muhalu alayhi. Sawa? Muhil ndio mimi nadai na kudaiwa. Sasa huyu jamaa muhtal mimi kama namgeuza atoke kunidai mimi akamdai yule kule. Na huyu anasema bila khilaf wal muhalu inda al-akthari, na muhal pia inatakiwa ridhaa yake kwa wengi wanaosema hivyo kwamba na muhali pia inahitajika ipatikane ridhaa, yani huyu jamaa huyu namhawilisha ambaye ananidai mimi huyu, aenda akachukua deni lake kule, huyu pia anatakiwa naye aridhie. Ndio kwenye vitabu vya fiqh utakuta fiqh yetu inasema hivyo. Sawa? Alafu wal muhala alayhi inda al-ba'd, na muhala alayhi pia ipatikane ridhaa yake kwa baadhi, sio lakini waliokuwa wengi. Lakini kwetu muhala alayhi hakuna kuridhia, haitakiwi ridhaa yake. Ridhaa ni kwetu sisi wawili hapo, mimi muhili ambaye nadai na kudaiwa, na huyu muhtali ambaye anadai tu. Mimi nikimweleza bwana deni unalodai nenda kachukua fulani, mimi nimeridhia kufanya vile na huyu akaridhia, basi muhala alayhi kule hakuna haja. Huyu ajiamini tu kwamba yule bwana kule atazipata haki yake alikuwa akidai mimi. Akishakujiamini basi yatakuja kutokea baada ya hapo, hawezi kurudi tena kwangu. Mfahamu eh? Hawezi kurudi kwangu kama utakavyosikia huko. Alafu akasema watamathulu sifati, na ipatikane kufanana sifa zile, anachonidai mimi huyu ndicho mimi namdai yule, ndio hiyo eh? Watamathulu sifati, ipatikane kufanana sifa. Wa antakuna fi shay'in maalum, tena kitu kiwe maalum kinajulikana, sio mmoja anadai hajulikani anadai kiasi gani au kiwango gani, kama inategemea ni kitu gani kile tunadaiana. Wa minhum, na kati yao man khassa, amehusisha bima duna tuami, kwamba mambo hayo aweza kufanyia lakini kwa chakula haiwezekani. Huyu mimi anaendea chakula na mimi namdai chakula, alafu tufanye hawala, haiwezekani. Tupo li'annahu bai'u tuami qabla an yustawfa, kwa sababu kuuza chakula kabla hakijalipiwa haiwezekani kufanya hivyo. Ndio ile bidhaa tunazungumza nyuma kule. Haya, hiyo ndio alivyoeleza huyo Sanani rahmatullah alayhi. Na huku ndani ya Ibana akasema alhawala bi fathil hail muhmala wa kasriha mushtaqatu min at-tahawuli wa huwa al-intiqal, kugura, mfahamu kutoka huku kwenda huku. Wa fi shari, katika sheria hii naqlu daini min dhimmati ila dhimmati ukhra, kulihamisha deni kutoka katika dhima ya huyu kupeleka katika dhima ya mtu mwingine. Unanidai mimi, mimi nakupeleka kule, mimi unachonidai ndio ninachonamdai yule, nenda katika kule. Mimi nimeridhia na yeye akiridhia, khalas. Yule kule ndio yule moja kwa moja ile haihitajiki ridhaa yake, kwa sababu yeye ni kile kitu anachodaiwa ndio kile kile, hakuna mabadiliko. Ridhaa ya huyu bwana, je, kakubali kuhamishwa deni lake kwenda kupelekwa mtu mwingine? Kamwamini huyo mwingine atamlipa, anaweza kukabiliana naye? Ndio hayo. Waqad ikhtalafu alfuqaha hal hiya bai'u daini bidaini rukhisa fi au hiya istifa ala qawlaini. Naam. Alafu kuna dhaman. Dhaman huku hataja izungumza, mwingine atakuja kuzungumza ndani huko mbele. Wadhamanu taahudu ghairi almadin bilwafai bidaini, dhamani ni kuchunga kwa mtu ambaye si anayedaiwa. Ghair almadini, almadini mtu anadaiwa, ghair almadini anachunga nini? Bilwafai bidaini, kwamba kulipa kwa deni. Mimi bwana nachukua dhamana atakulipa deni lako huyo, ndio dhamana hiyo. Sawa? Haya. An Abi Hurairah, hadithi inatokana na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu mtukufu amwilie radhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, matlul ghani dhulmun, kuchelewesha kulipa deni, kumlipa mtu ambaye ni tajiri. Hii inakwenda kuna kama tutakavyosikia ndani ya sherehe. Matlul ghani dhulmun, kumcheleweshea mtu tajiri, anakudai wewe mtu tajiri ukamcheleweshea ni dhulmu. Je, akiwa ule anayekudai ni fakiri, ndio mimbabi aula, itakuwa dhulma zaidi.
Mfahamu eh? Alafu akasema wa idha utbi'a ahadukum ala mali'in falyutba, akigeuzwa mmoja wenu akahawilishwa, wewe unamdai fulani, kama nilivyotaja, huyu anadai mimi, mimi nikimhawilisha ngambia kachukua deni lako kwa fulani, basi falyutba, mfahamu eh? Basi afuatishwe, manake afuate. Takuja kuingia huko ndani ya hii leo hadithi yetu kwa moja tu. Hadithi ilikuwa ina mambo mengi. Mtu anasema matlul ghani, almatlu ta'khir, kuchelewesha ndio matlu eh? Mtu achelewesha, hataki kumlipa mtu deni. Wal muradu ta'khiru ma istahaqqa adauhu min ghairi udhri, kuchelewesha mtu kile kilichostahiki kutekelezwa wakati umefika, anachelewesha, hana udhuru wowote. Ndio hiyo dhulma alisema Mtume sallam. Al-ghani arada bihi wajidu mastahaqa alayhi la al-ghani al-mutlaq. Sio yule tajiri ambaye ni yule mtu ambaye anacho. Na inakuja pia matlul ghani, kuchelewesha kwa mtu ambaye mwenye nafasi yake anacho kisha hataki kuitoa kumlipa mtu. Inakuja pia inazunguka huku na huku hii hadithi maneno yake kama walivyofasiri hawa waliotesherehe. Ndio anasema wa qawlu matlul ghani ay matlul ghani gharimahu. Mafahamu eh? Kuchelewesha kwa mtu ambaye anayedaiwa gharima yule ambaye kumlipa yule ambaye anadaiwa, yule ambaye anayedai tu gharima ambaye alikuwa anamdai yeye akamchelewesha. Yani wewe unadaiwa, una nafasi, ukamcheleweshea mtu ambaye mwenye haki yake. Basi anasema wa idha utbi'a, maana utbi'a kusema uhila, akigeuzwa akaamba basi deni lako usichukue kwangu, nenda akachukua kwa fulani ha? Basi ende akubali huyu anayefanywa hawala hivi, akubali hivyo, asema utanipa wewe tu bwana. Mtume hapa akasema wa idha utbi'a ahadukum ala mali'in, mali'in ni nani? Makhudh min al-mala'i, yuqalu mal'u ar-rajuli ay swara maliyan ay ghaniyan. Mfahamu eh? Akigeuzwa mtu akamwambia nenda kachukua kwa fulani, wewe huyu ananidai mimi, lakini mimi sasa hivi kitu kile tukitaka mimi sina, lakini mwambie nenda kachukua fulani, yule alikuwa mwelekeza akachukua kwake, yule sasa hivi anacho kile kitu. Sasa huyu nikimfanyia hivi akubali kwa maneno hayo ya Mtume sallam. Tupo wa idha utbi'a ahadukum, akigeuzwa mmoja wenu akihawilishwa, wewe unanidai mimi, nikakugeuza kwamba nenda kachukua fulani, ukubali. Ala mali'in falyutba, manake faliyahtal, manake akubali kwenda huko. Imetumika kama fi'il mudhari, mtu na aende akubali vile kuzungushwa. Falyutba manake akubali vile kuzungushwa. Mimi huyu kanitaka mimi deni lake analodai mimi nimlipe, mimi sina sasa hivi, lakini mimi naye ninamdai kule na anacho kitu hicho sasa hivi, basi mimi nikimwambia kachukua kwa fulani, huyu akubali ende kule akachukue. Unafahamiana eh? Sasa humu ndani anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam matlul ghani idafatu al-masdar ila al-fa'il ay matlul ghani gharimahu wa qila ila al-maf'uli ay matlul gharimi lil ghani. Naam, maana kuchelewesha kwa yule ambaye anayedai anayedaiwa kumchelewesha mtu aliyekuwa tajiri, yule anayedaiwa yule gharimu na kwenda huku na huku. Dhulmu ni dhulma, wa bil aula matlul faqiri, itakuwa ni aula zaidi kuchelesha kwake, akamchelesha mtu alikuwa fakiri. Mtu fakiri anadaiwa, anadai sijui, alafu huyu jamaa ana nafasi nzuri, hataki kumlipa yule fakiri, itakuwa ndio dhulma zaidi hiyo. Tumefahamiana eh? Anasema ya kwanza matlul ghani, matlul ghani dhulman, anasema idafatu lilmasdari ila fa'ili. Hii masdar maana yake kuchelewesha kwa mtu aliyekuwa tajiri.
Idafatu almasdari ila alfa'il. Masdari ni hii matlu, masdari ndio hiyo matlu, wale wanasema subulu salam, masdari ndio hiyo matlu, ismul fa'il ndio hiyo alghani. Anasema ndio idafatu lilmasdari ila alfa'ili, ay matlu alghani gharima, tajiri kumchelewesha yule ambaye anamdai, ambaye yule anayedai akamchelewesha kumlipa mwenyewe. Huyu ghani huyu ndio anayedaiwa huyu, matlul ghani, kuchelewesha kwa mtu ambaye anayedaiwa huyu ndio ghani, mwenye kipato akamchelewesha gharima yule ambaye anayemdai, yule gharima ndio anayedai, huyu matlul ghani ndio huyu anayedaiwa huyu. Waqila ila almafuli, wengine wanasema hii matlu, hii masdari imetegemezwa kwa mafuli. Matlul ghani maana yake kumchelewesha yule anayedai, ndio matlul gharimi lil ghani, kuchelewesha huyu anayedai huyu anayedaiwa huyu, anasema matlul gharimi lil ghani ni mafuli, yule anayedaiwa, yule anayedaiwa akamchelewesha nani? Magharimu, maana anayedaiwa matlul gharim, yule anayedaiwa akachelewesha kumlipa nani? Lilghani, kumlipa tajiri. Dhulmu ni dhulmu, wa bil aula matluhu lilfaqir, itakuwa bora zaidi ikiwa atachelewesha kumlipa mtu aliyekuwa fakiri ambaye anahitajiwa kulipa deni lake akamchelewesha, itakuwa ni aula zaidi hiyo. Tupo? Naam. Wa idha utbi'a, hasa akigeuzwa akihawilishwa, ahadukum, mmoja wenu, ala mali'in, kwa mtu ambaye alikuwa na kipato, sio kama ni tajiri yule tajiri kusudiwa hapa, ambake mtu anacho kitu, wewe unanidai mimi, kikigeuza kwambia kufanya hawala, nenda kachukua kwa fulani, ndio hii. Wa idha utbi'a ahadukum, akifanywa akizunguliwa mmoja wenu, akigeuzwa kufanywa hawala mmoja wenu, ala mali'in, kwa mtu ambaye mwenye nafasi yake, falyutba, basi akubali kuzungushwa. Mafahamu eh? Falyutba, akubali kule kuzungushwa, asimdai tena yule wa asli, amwendee huyo aliyegeuzwa kwenda kwake. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Wa fi riwayati li Ahmad, na riwaya Imam Ahmad, wa man uhila falyahtal, yule ambaye kazunguliwa kafanywa hawala kageuzwa, falyahtal, nakubali naye kuzunguliwa kugeuzwa kwenda upande mwingine kudai. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Anasema dalla alhadith, hadithi imejulisha ala tahrim almatli min alghani, kuchelewesha kulipa kwa mtu aliyekuwa tajiri ana nafasi yake haram. Walmatlu huwa almudafa, walmurad huna taakhiru mastahaqqa adahu, kuchelewesha mudafa kama kusukumana, mudafa kusukuma hivi kusukumana. Walmuradu, na makusudi yake hapa taakhiru mastahaqqa adahu, kuchelewesha kile ambacho kimestahiki kutekelezwa kwa wakati wake, bighairi udhri, pasina udhuru. Mtu anachelewesha, itakuwa dhuluma mtu akifanya. Unacho kitu cha mtu mlipe mwenyewe. Wako watu wanafanya mambo haya, matajiri hawa katika biashara, anakimpa yule mtu anamdai, anaona kama anamgea, bado anaenda kufanya biashara, hataki kutoa kumlipa mtu. Sasa hii ni dhuluma akifanya hivyo, anamchelewesha mwenziwe na anamrudisha nyuma mwenziwe, yeye anakwenda mbele kibiashara. Wako matajiri wanafanya mchezo huo. Min qadirin, kwa mtu ambaye ana uwezo, ala al-adai, juu kulipa. Wal maana ala taqdiri, na kwa maana kukadiria hivi, annahu min idafati, kukadiri kwa min idafati almasdari ila alfa'ili, annahu yahrumu ala alghani alqadiri. Tumefahamu eh? Tukimfanya kwamba ni faili tajiri alikuwa na uwezo na umefika watu kulipa, akachelewesha kulipa, ni haramu, ni dhulmu itakuwa. Inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, hadithi ya Mtume sallam, hakika dhulma ni viza vingi siku ya Kiyama. Pia Mtume akataza, wa iyyakum wadhulma, na atahadharisha nyinyi na kudhulumu. Haya, anna kitegemezwa masdari katika alfail, annahu yahrum, haramu lilghani alqadir an yumtila bilmadini, kumchelewesha yule ambaye an yumtila bideni, kuchelewesha deni ile baada istihqaqi, baada kuthibiti kwake, bikhilafi alajizi, kinyume mtu ambaye alikuwa kaemewa hana uwezo. Wa maanahu ala takdiri thani, na kwa maana kwa takdiri ya pili ile kwamba anayedai ni fakiri sio tajiri, mfahamu eh? Anayedai wa maanahu ala takdiri thani annahu yajibu wafau daini walau kana mustahiqu ghaniyan. Ile ya kwanza tajiri ndio anayedaiwa, Sawa, tajiri ndio anayedaiwa, asamlipe mtu ikifika wakati kulipa. Ya pili, wa maana ala taqdithani annahu yajibu wafau deni, ni wajibu kulipa deni walau kana mustahiquhu ghaniyan, hata yule anayedai akawa ni tajiri. Umefika wakati wake kumlipa, mlipe. Usiseme huyu bado ana nafasi bwana, mimi wacha niendelee na mambo yangu. Unafahamu eh? Imefika wakati kumlipa, mlipe, hata kama anayedai ni tajiri. Ndio hiyo takdiri ya pili hiyo. Wa maana anna taqdithani annahu yajibu wafau daini walau kana mustahiqu ghaniyan fala yakunu ghinau sababan litakhiri haqi, isiwe utajiri wake ndio sababu kulichelewesha haki yake kumlipa. Tupo. Wa idha kana dhalika, ikiwa hivyo, fi haki alghani, katika haki ya ghani, fa fi haki alfaqiri aula, ikiwa hivyo katika haki ya mtu aliyokuwa tajiri ni hivyo, je, aliyokuwa fakiri? Fakiri itakuwa ni babi aula, itakuwa ni bora zaidi, simcheleweshe, umpe tu haki yake ikifika wakati wake kumlipa. Wadalla al-amru, anasema amejulisha hii amri Mtume aliposema sallam, idha uhila ahadukum fali ala mali, anasema wa idha utbi'a ahadukum ala mali faliyutba. Anasema hii imejulisha hii, wadalla al-amru, imejulisha hii amri ala wujubi qabuli al-hala, ni wajibu kukubali ihala, kufanywa hala ni hawala. Huyu anaendea mimi nikimwambia bwana nenda kachukua fulani, lazima akubali. Lakini baada ya kupatikana masharti, anachonidai ndicho ninachodai kule. Anadai pesa na mimi namdai pesa. Anadai 100,000 na mimi namdai 100,000. Sio kuna pala kuna kasoro. Sasa hapa amesema hivyo, lakini katika fiqh mtumsikia alafu anavyosema Sheikh Sanani, wa hamalahu al-jumhuru ala istihbabi, lakini jumhuru ulama wanasema ni istihbab, inapendekezwa, ni sunna. Ananidai mimi huyu nataka nimlipe, naambia bwana ile deni lako kachukua kwa fulani. Huyu hadithi huyu bwana kafasiri anasema kwamba inaonyesha kwamba amri ni wajibu, lakini jumhuru ulama wanasema si wajibu, ni sunna pendekezo, na ndio ilivyo ndani ya fiqh yetu. Tukisoma fiqh yetu tunaona kwamba hiyo ipatikane ridhaa yangu muhili na ridhaa ya muhtal. Muhalu alayhi hakuna haja ya kupatikana ridhaa yake. Kwa hivyo kubali kwake ni sunna. Anasema wahamalahu aljumhuru, jumhuru wamechukua hii amri hii ala alistihbabi, ni ya sunna, sio kwamba lilwujubi. Jumhuru ulama sema hii ni istihbab, sio lazima. Alafu akaendelea kusema As-Sanani rahimahullah, anasema wala adri mal hamilu ala sarfi an dhahirihi, anasema wala sijui lipi lilopelekea hata kuipondoa hii amri hii, kuitoa katika ile dhahiri yake ilivyo. Dhahiri inaonyesha sasa kwamba ni wajibu, alafu jumhuri inasema hii istihbab. Anasema mimi sijui lakini basi wote watakubaliana, inaonyesha kwamba ndio ilivyo hivyo walivyopitisha hao jumhuri, sawa eh? Maana wote hawajachukua kama hii ni amri ya wajibu hii. Sasa unataka kwa kitako tazame, kwa nini mimi nimwambie huyu ananidai nimefika kutaka deni lake mimi nimlipe, nimwambie sasa nenda kachukua pale fulani, iwe ati lazima kwake yakubali. Ukiona utakuta haijaelekea, unafahamu eh? Oh, unanidai mimi, alafu nikwambia ile nidai nenda kachukua kwa fulani, alafu iwe ndio lazima ukubali. Haijaelekea, lakini istihbab imeelekea pala pake. Sasa huyu ni imamu ya Sanani anasema mimi wala sijui jambo gani, na yeye kachukua kama ilivyo amri dhahiri. Anasema sijui kuna jambo gani limepelekea kwamba hata hii ipondolewe hii amri itoke kwenye wajibu kwamba niwe sunna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema akitakiwa mmoja wenu hivi basi na akubali kwenda hivi. Sasa hii amri ya istihbab ni amri kwa katika mgawanyo, mfahamu eh? Haya, kuna wajibu, kuna ya istihbabi sunna, kuna ambayo tena ya kuna juzu ibaha, kama ile wa idha halatum fastadu, mkisha kujifungua katika ihramu windeni. Mtu akisha kujifungua kwenye ihramu basi tena achukue silaha aende akawinde. Istihbabu ukitaka kufanya ile maana ni jambo la nini, ibaha. Ukitaka kwenda kunini kuinda, nenda kawinde, umepewa ruhusa.
Haya, wa ala alwujubi, na wale waliochukua kwamba ni wajibu, hamalahu ahlu dhahiri, wale wamechukulia wale ahlu dhahiri. Wataqaddama albahthu fi anna almatla kabira, metangulia kule bathi kwamba mtu akichelewesha kulipa deni na hana udhuru ni katika maasi makubwa, kabira. Mfahamu eh? Umesoma nyuma kule. Yafsuku, anakuwa fasiki mtu yule, yafsuku sahibu fala takaruru, wala haitaki kukaririka. Mara moja tu kadaiwa, anachelewesha, hana udhuru, kisha kwa fasik. Sio kwamba atakiwa mkopo mwingine afanye tena mara pili, mara moja tu akifanya maksudi. Mtihani huo. Na kisha kwa fasik mtu atakaleta toba, anakuwa si mwadilifu tena. Anakuwa si mwadilifu tena. Ushahidi wake unakuwa hukubaliki. Mpaka alete toba, kisha upite mwaka, kisha upite mwaka, waje watu wamtakase kwa kadhi, bwana huyu sasa kweli karudi kwa Mungu. Yote hayafanywi sasa hivi. Wa inma ikhtalafu hal yufsaqu qabla talabi, yafsuqu qabla talabi au la budda minhu. Wamekhtalifiana wanazuoni, atakuwa fasiki kabla hajatakiwa pale kulipa au la budda minhu, au hapana budi mpaka atakiwe lipe alafu aseme mimi bado sikuwa na uwezo. Atakuwa fasiki akitakiwa au mujarrad kwamba alikuwa amefika wakati kulipa, yeye atakulipa, hajatakiwa lakini hajalipa, atakuwa fasiki tu kwa kuchelewesha maksudi. Hapo kuna khilafu eh? Wengine wanasema mpaka mwenye anayodai ile amtaki alafu yeye aseme mimi bado siko tayari.
Sasa shehe,
Kukopa harusi kulipa matanga. Naam.
sababu kuna amri ya Mtume hapa, lakini unanihamishia deni langu kwa huyu. Sasa mie huyu bwana nikimtizama naona ni akhasu zaidi kwa ubaya, ataniletea mashaka mimi.
Ndio. Ndio ulama wakichukua kwamba hii amru istihbabi si lilujubi. Upo na mimi? Ndio ulama jumhur imechukua hii amri si ya lazima aliyosema Mtume sallam, hii ni istihbab, imependekezwa sunna. Lakini huyu mwenye hii Subul Salam anasema sijui jambo gani lililopendekea likapondoa hii amri ya wajibu wakaifanya kwamba ni istihbab, kwa sababu Mtume kaamrisha hivi, akigeuzwa mmoja wenu kuchukua deni lake kwa fulani aende kwa mwingine, basi na akubali afuate ende tu. Sasa anasema ndio ilivyo dhahiri yake. Vipi mbona imegeuza sasa imekuwa istihbab, imekuwa ya wajibu? Jumhuri inasema hivyo. Sawa eh? Wala jumhuri sio kama mkhalifu Mtume sallam. Ndio maoni yao ndio tizama hii amri. Na ndio maana kuna milango ndani ya fiqh ukitizama utakuta fiqh yetu inasema ipatikane ridhaa ya muhili na muhal na ya muhtali. Muhalu alai hakuna haja kuwa na nini. Na haya majina zote yatatiza mpaka uwe uyafasiri umfanyie mtu mfano sasa. Muhili anadai na kudaiwa. Muhal muhtali yule anageuzwa. Anadai tu, anaomba sasa usidai hapa, kadai kwingine. Na muhal anadai, yeye anadaiwa tu. Yeye sawa sawa, akiridhia siridhie tu. Sawa, anakuja kumdai wa mwanzo au yule mwingine, ni mradi yeye anataka watu haki, atatoa haki tu. Haya. Walladhi yushiru bil hadith, lakini ambalo inatambulisha hadithi, annahu la budda min at-talib, ili awe fasik huyu awe ametakiwa kulipa alafu akadihana na kumbe anacho. Lianna al-matla, kwa sababu kule kuchelewesha, la yakunu illa ma hu, haiwi mpaka ukatakiwa kulipa alafu anasema sina. Wayashmulu al-matlu kulla man lazima haqqu ka zawji li zawjatihi wa sayyidi fi nafaqati abdihi, itakusanya maana matlu kila ambaye limemlazimu haki, kama mume ana haki ya mkewe nafaka ya kila siku, amefika siku hajatoa matu, kwani umchelewesha? Unampa chakula chake jioni, itakuwa tokea alfajiri wakati wake na umpatie, bana kula yako leo hii hapa. Unakuja kumpa jioni, jua inaenda kuzama, matu leo unamchelewesha. Wasaidi fi nafaqati abdi, na pia bwana kwa chakula cha mtumwa wake. Wadalla alhadith, hadithi imejulisha bimafhumu mukhalafa, mafhumu mukhalafa. Mafhumu mukhalafa vipi yani? Anna al-matla al-ajizi, kuchelewesha kwa mtu ambaye hana uwezo. Umefika wakati kulipa lakini hana uwezo. Min anil adai, na kulipa, la yadkhulu fi dhulmi, hataingia ndani ya dhulma. Hana sasa. Mfahamu eh? Ataingia ndani ya dhulma huyo. Maneno anasema Mtume sana matlul ghani au matlu kasema nini? Matlu al-ghani dhulmun. Eh? Hatuingia kwa sababu yeye si ghani. Sawa eh?
Waman la yaqulu bil mafhum, na yule ambaye asiyosema kwamba kuna mafhumu mukhalafa, kuna wengine hawachukui mafhumu mukhalafa. Yaqulu la yusamma al-ajizu matilan, moja kwa moja tu anasema alikuwa hana cha kulipa haitwi matilan. Wal ghani al-ghaibu, na ghani alikuwa hayupo kwa mbali, anhu maluhu kalmadumi, malu yake kama ilikuwa kitu hakipo. Mtu tajiri anadaiwa lakini mali yake kwa mbali, vipi huyu? Kwa hivyo kumekuwa ndo kama hakipo, wujuduhu kal adam, kama ustadi katika kawaida ni usuli wanasema wa minhu madum wa inna, wanasema wa minhu madum kama mawjudi wastathni mawjudan kama law udima kawajidil ma'i idha tamama. Wastathni mawjudan, vua kitu ambacho kipo kimepatikana kipo, amam kama law udima, kitu hicho kimevuliwa kama hakipo. Kawajidil ma'i idha tamama, kama mtu kapata maji haya hapo, lakini sasa anatayamamu. Kwa sababu gani? Haya maji hawezi kuyatumia. Alipokuwa hawezi kuyatumia, basi imekuwa haya maji kama hapa hukumu yake. Maji yana baridi, hana cha kuposea, au yana kidonda, hawezi kutumia maji kwa sababu maradhi yake. Maji hapo, lakini imekuwa hivyo haya maji kama hayapo hukumu yake. Ndio hii anasema wal ghaniyul ghaib anhu maluhu, au yule ghani ambaye imekalia mbali mali yake, kal madumi, ni kama mali kwa haipo. Wa yukhadhu min hadha, na inachukuliwa kwa mfano huu anna almusira, alikuwa mzito hana nafasi ya kulipa, la yutalabu hatta yusira, hatotakiwa alipe mpaka aje kupata nafasi. Hatokero bwana, tupe bwana, sina, haiwezekani. Ataachiwa mpaka akipata nafasi pale, ataambiwa sasa tupe, ushakuwa na nafasi siku hizi, tumepata habari wewe una miradi unafanya tupe pesa zetu basi. Haya, qala Shafi, al-Imam Shafi amesema lau jazat muakhadhatu, la ingekuwa huyu alikuwa hali yake kama hii hana uwezo, inajuzu kumpatiliza kumwadhibu, lakana dhalima, angekuwa dhalim, lakini sio dhalim kwa vile hana uwezo, sheria haijamshika. Wal fardh, likuwa la fardh annahu laysa bidhalim, mpake sio dhalim yeye, liajizi, kwa sababu kuemewa kwake. Wa yukhadhu minhu, chukuliwa kwa hiyo annahu idha ta'adhara ala al-muhal alayhi, sasa ikaja kupatikana udhuru uzito kwa ule muhal alayhi, mimi muhil, ujamaa muhal, yule kule tulimjia mfano muhal alayhi, yule jamaa sasa imepatikana uzito, hawezi kulilipa deni la huyu jamaa huyu, na mimi ndio nishamhamisha sini tena aende kule. Sasa sikiza maneno haya, anasema huyu, anasema wa yukhadhu minhu, chukuliwa hiyo katika kuemewa hiyo, idha ta'adhara ala almuhal alayhi, ipatikana uzito kulipa kwa ule muhal alayhi ambaye anadaiwa tu ule ale ataslimu kule kulipa, li faqri, kwa sababu fakiri, lam yakun lilmuhtali arrujuu ila almuhili, huyu jamaa huyu muhtali mimi ndio mhamisha akaenda kachukua kule, hana namna tena kurudi kwangu mimi kwa muhili. Bwana yule jamaa kumbe bwana hali yake bwana haiwezekani, hawezi kunipa mimi deni langu mimi, je lazima nikubalie? Si lazima bwana, wala hana nafasi, hana uwezo kurudi kwangu. Sio habari kwamba mimi huyu hana sheria imruhusu tena kurudi kwangu. Nimemwambia ende kwa yule, kakubali basi. Sasa yule akianza kumbabaisha tena yeye na yule mwenyewe. Karidhia mwenyewe tu kama mwanzo. Kamtizama na mwenza atanipa. Na haina haja kuingizwa kati katika muamala wetu huyu mahali wale. Sio mpaka bwana yeye basi deni langu hata kama hatujamwambia unaweza kwenda kumdai, lakini hau muamala wetu una ushahidi. Unafahamu eh? Basi una ushahidi yule mimi akienda huyu atachukua tu haki yake. Hii ndio sheria tunasoma hii. Basi anasema idha wa yukhadhu minhu annahu idha ta'adhara ala almuhala alayhi at-taslim, ipatikana uzito kwa yule muhala alayhi kula anadaiwa tu kulipa ile deni kumpole muhtal li faqri, kwa sababu fakiri, lam yakun lilmuhtali arrujuu ala almuhil, hana uwezo, hatakuwa na uwezo yule muhtali yule alizunguliwa kugeuzwa yule kwenda kuchukua deni kwa mtu mwingine deni lake, akurudi kwa nani? Almuhili, kwa ule alikuwa kumdai, hana uwezo. Liannahu law kana lahu rujuu, law angekuwa na nafasi ya kurejea, lam yakun lishtirati alghani faida, ingekuwa kuna kwa singekuwa kule kwa sharti kwa yule tajiri kwamba kuna faida. Lam yakun, singekuwa lishtirati alghani, kwa ile sharti ya ghani kwamba kuna faida. Maanake matlul ghani dhulmun, kuchelewesha kwa mtu ambaye ana nafasi ya dhulma, singekuwa kuna faida, singetajwa ile na Mtume sana.
Falamma sharatahu shari'u, ilipokuwa sheria ashari'u ni mtume ndio majazi, na hakika ashari'u ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma sharatahu shari'u, mwenye kuweka sheria ilipokuwa kwa sharti hiyo, ulima imejulikana annahu intaqala intiqalan la rujua lahu, kwamba amehama amegura kudai haki yake kutoka kwa ule mtu wa mwanzo kwenda kwa mtu wa pili, kuhama ambayo hana nafasi tena yeye kurejea. Kisha kubali toka mwanzo, hakuna kurejea tena. Tupo Kama lau uwidha fi deni, kama mtu kaikiwa badali katika deni lake, biiwadhin, badali nyingine, tuma talifa aliwadh, ikisha ikatilifika ile badali, fi yadi sahibi deni, katika mkono ule mwenye deni, ataweza kurudi? Haiwezekani. Maana yake vipi? Huyu jamaa anandai mimi 100,000, anandai baskeli. Huyu anandai mimi baskeli. Nikamwambia ile baskeli bwana, mimi siwezi kukupa tena. Sina pa kuipata. Kwa hivyo nitakupa badali yako pesa zako. Kakubali. Sawa? Kakubali. Halafu mimi nikampa zile pesa. Zile pesa nilipompa huyu, mara zimetilifika, hakujua zimekwenda wapi. Kwake yeye mwenyewe sahibu deni wanadai. Anaweza kurudi bwana, mimi basi bwana. Mimi nilikuwa kikudai baskeli habari zile pesa sasa imekuwa hivi, nataka nirudi vile vile unipe baskeli yangu. Ana haki ya kufanya hivyo? Hana haki huyo. Ndio maana haya mambo ya muamalati haya, kama mtu hakuwa makini kusikiliza vizuri, anaweza kuona anazungushwa zungushwa. Hapa anasema kama lau uwidha fi deni, kama mtu akapewa badali katika deni lake anadai, biiwadhi, kapewa badali kitu kingine, thumma talifa, kile kitu kisha katilifika, thumma talifa al-iwadh, ile badali ile ikatilifika, imekaibiwa, ikaungua, ikapotea kwa namna yote, ikadamirika. Fi hadi sahibu deni, katika kwa ule mwenye ile deni anayedai, maana ni haki, anaweza kurudi? Hawezi kurudi, tukishapewa kitu chake ilifika, anasema basi mimi nataka unipe kile kitu changu cha mwanzo. Haiwezekani. Lakini kuna khilafu hapa, anasema qalat al-Hanafia au dhehebu la Hanafia, anasema yarji'u inda ta'adhuri, huyu jamaa mimi mhamisha akachukua kule kwa mahala ile, impatikana udhuru, jamaa hana uwezo, Hanafia anampa nafasi, anaweza kurudi kwangu kwa muhili huyu muhtali huyu. Anasema waqalat al-Hanafia yarji'u inda ta'adhuri washabahu al-hawala bidhaman, wa wamerudi wameshabahisha, wamefananisha hawala kama dhamana. Dhamana, mtu kachukua dhamana, huyu atalipa deni bana. Imekwenda unachukua dhamana, akaona jamaa atalipa, kaja kuuliza, bwana ile dhamana mimi basi huyu jamaa bwana sasa ina maana nini? Ina maana yule mtu anaweza kuchukuliwa akapelekwa ndani. Umefahamu anadaiwa, lakini mwanzo mtu kamchukulia dhamana. Ule udhamini ule akatizama akaona huyu ataleta usumbufu huyu. Bwana mimi basi. Kwa hivyo kwa inawezekana kwenye dhamana kufanya vile, na huku kaifananisha Imam wa Hanafia kwamba katika hawala ana uwezo mtu kugeuza kibao. Basi bwana yule hanilipi bwana, nipe mwenyewe bwana, haki yangu nataka unipe wewe mwenyewe ndio kukopesha mwanzo. Hawa ndio nini hoja yao Hanafia. Wa ma idha jahila al-iflas hala al-hawala falahu rujuu. Sasa mwanzo mimi nilipomuhawalisha huyo, naenda katika nini lako fulani, akajingikiwa mwanzoni katika ule muamala kwamba huyu kumbe kafilisika, hana uwezo, hajui, anaweza kurudi kwangu. Anasema hapa anaweza kurejea, ndio pale. Ama idha jahila al-iflasa hala al-hawala, akiwa amejingikiwa na kufilisika kwake yule mtu wakati wa hawala pale ukifanya, falahu rujuu, ana uwezo huyo muhtali kurudi kwangu mimi muhili, kwamba yule jamaa kumbe muhalale kafilisika bwana, unanipeleka kwa mtu kafilisika, basi bwana haiwezekani, nakuja kwako utanipa wewe mwenyewe. Ana uwezo kurejea ikiwa alijengikiwa na hali pale tukifanya muamala huo. Haya, hapa imekwisha hadithi katika hii Subul Salam, na nafikiri amekwenda vizuri huku tena kataja tu fiqhul hadithi tahrimu ta'khiri dafi daini limustahiqi ma alqudrati, muharamu kuchelewesha kulipa lile deni kwa mtu ambaye amestahiki, ma alqudra, pamoja kwamba ana uwezo, ala dhalika min ghairi udhri, pasina udhuru. Wakad taqaddama, imetangulia. Aya pili nasema istihbabu ihalati almadin, inapendekezwa kugeuzwa kwa yule ambaye anayedai, anayedaiwa yule, kufanya ihala. Mtu anayedaiwa yule inapendekezwa afanye ihala, akishajiona hana uwezo kulipa, afanye hawala, ambaye nenda kachukua kwa fulani, ala madini lahu, kwa mtu ambaye yeye anamdai. Kama mimi nilivyotoa mfano mwanzo, huyu bwana ananidai mimi, Na mimi namdai yule, basi mimi napendekezwa kwangu nimwambie bwana wewe, ile deni unadai mimi sasa hivi mimi sina kitu. Nenda kwa fulani yule pale ana haki yangu. Inapendekezwa mimi nifanye hivi ili huyu simcheleshe apate haki yake. Tunafahamiana eh? Alafu wanasema amani ala, lakini ala madini lahu qadirun ala sadad. Huyo madini huyu muhalalai ana uwezo kulipa lile deni. Sio ambayo kama hii sura iliyotajwa kwa dhehebu la Imam Abu Hanifa kwamba ikiwa kaemeole na amejengekiwa katika kufanya hawala ana uwezo kurudi. Hiyo toka mwanzo anajua kwamba yule jamaa anaweza kulipa. Tayib, waqala jumhuru qawluhu falyutba laysa amran lilwujubi, sio amri ya wujubi, walakin lilistihbab, istihbab. Nimeruka ujubu kabuli lihala, ni wajibu wa kubali kabuli. Wa hadha qawlu ahli dhahir, waliosema kwamba kabuli mimi nikimwambia huyu jamaa nenda kachukua deni lako fulani, hii ahlu dhahir wamechukua kwamba ni wajibu huyu akubali. Lakini wa aktharu alhanabila, na wengi katika Hanabila wamekubali hivyo, wa Abi Thawri wa Ibn Jariri na hao wote wanasema ni wajibu. Mimi nikimwambia wewe unanidai mimi, umefika kutoka kukulipa, nenda kachukua kwa fulani, huyu lazima akubali. Nikawa watu tuliwataja. Lakini waqala jumhur ulama wanasema qulu falyutba laysa amran lilwujub, sio amri ya wujubi hiyo, walakin lilistihbabi, hii ni amri ya istihbab, napendekezwa tu. Waqad ittafaqu, wameafikiana annahu yushtaratu ridha almuhili bila khilaf. Huyu muhili ni mimi nadai na kudaiwa, mimi lazima patikane ridhaa yangu bila khilaf. Wa huwa ad-dain, ambaye ndo anadai, wal madini fi ani, na yeye pia upande huo ni anadaiwa, fi ani, maana wakati mmoja mimi nadai na anadaiwa, mimi patikane ridhaa yangu, ndio muhili. Unaona? Alafu waqala jumhur amesema yushtaratu aidhan ridha almuhtal, pia inashartishwa ipatikane ridhaa ya muhtali, huyu anayedai tu ipatikane ridhaa yake. Wa huwa ad-dainu al-awwal, na ndio mdeni wa mwanzo anayedai kunidai mimi, huyu ndio mtu wa mwanzo anayedai. Wa dhahaba al-qalil wal hanafia, wamekwenda waliokuwa chache na dhehebu la Imam Abu Hanifa, ila annahu yushtaratu ridha al-muhala alayhi, pia ile ridhaa ya yule anayedaiwa tu peke yake pia ipatikane ridhaa yake. Wa huwa al-madinu thani, naye ni yule mtu anadaiwa wa pili yule. Wa hadha lam yudhkar fi al-hadith, na hii haikutajwa ndani ya hadithi, lakini ajibu jambo la ajabu hao wamechukulia kuelekea sharti. Alafu washtaratu, wakaeka sharti tamathulu alhaqaini fi sifat, kufanana kwa haki mbili zile katika sifa, wa yakuna fi shay maalum, tena kitu kinajulikana. Wa hadha qawlu jumhur, na hii jumhur pia mkubaliana hivyo, lazima yale madeni yamefanana, tena kitu maalum kinajulikana, sio pale pamoja deni limejingikiwa lijulikane kitu gani kinadaiwa, lazima ijulikane kitu kadhaa, tena vitu vyote vimefanana, pesa pesa, ngano ngano, mchele mchele, sio mmoja anadai pesa, mmoja anadai chakula. Waqalat at-taifa la tajuzu lihala illa fi an-naqdain, pote la watu wamesema ali haijuzu kufanya hawala ihala hii ila katika naqdaini, katika pesa tu, fedha na dhahabu. Alafu wasema idha ta'adhara ala al-muhala alayhi, as-sadadu, kulipa. Idha ta'adhara ala al-muhala alayhi as-sadadu, kulipa kwa uzito haiwezekani muhala alayhi kulipa, ule mtu watatu ule anadaiwa tu ule. Lam yakun lilmuhtali arrujuu ala almuhil, hana uwezo, hatakuwa na uwezo ule muhtali aliyogeuzwa ule kwenda kufuta deni kwa mtu mwingine arudi kwa ule anayemdai mwanzo, hana uwezo, kwa sababu kubali mwenye karidhia. Liannahu law kana lahu rujuu lam yakun ishtirati al-ghani faida, kama tulitaja kule. Wala al-intiqala min dhimmati ila dhimma hasala binafsi, kwa sababu kukura kutoka pahala kwenda kudai kwa sehemu nyingine ipatikana kwa nafsi, hadithi inapoeleza. Fayaftakiru rujuu ila nafsi, na ikiwa kwamba sasa kule kakosa arejee huku kwa ule wa mwanzo, inahitajika ije na nafsi pia iliyoeleza kwamba anayo haki ya kurudi huku. Kwa hivyo dhehebu la Imam Abu Hanifa hawakupata nafsi, wamepitisha jitihada inaonyesha tupo walaysa bimawjudi, na nafsi haipo. Wa hadha qawlu jumhur, na hii ni qawlu jumhur. Wa qala al-Hanafiyya yarji'u inda ta'dhuri wa shabahu al-hawala bidhaman, walakin ittafaqu jami'an annahu idha jaa ila al-iflas ala al-hawala thumma tabayyana lahu dhalika falahu ar-ruju', kama tueleza kule. Jamaa wameafikiana wote hao maulama kwamba jamaa kafanya hawala, lakini huyu muhtali kajingikiwa kwamba yule anayedaiwa kule wa pili yule kumbe kafilisika. Ikiwa kajingikiwa ana uwezo kurudi huku kwa huyu anayemdai mwanzo, ana uwezo. Ndio itifaki iliyopitisha ulama, sawa eh?
Lakini tu ati kule sasa hivi kadunda yule jamaa hataki kumlipa arudi huku bure bure, haiwezekani. Hiyo hana nafasi. Naam, izalatu al-asbabi allati taqta'u ijtima' al-qulub wa ijadu al-asbab allati tajma' wa tamna tafaruq. Haya. Kwa hivyo hiyo ndio fiqh hadithi. Hadithi moja tu imetuchukulia wakati. Kwa ufupi kwamba mtu akidaiwa, kwanza kuchelewesha deni ni dhulma. Ikiwa mtu ana nafasi kulipa, akichelewesha deni kumlipa mwenzake, tuelewe kwamba haya ni makosa, mtu hatakiwi kufanya, ni dhulma hiyo, na dhulma hatari, mtu ajiepushe na kufanya mambo haya ya dhulma. Na pia mtu akiwa anadai, akigeuzwa akapelekwa upande wa pili, akamwambia kachukua haki yako fulani, huyu atakupa haki ile unachonidai. Akiangalia na akaona kwamba anawezana naye huyo mdeni wa pili, basi atakwenda, atakubali, na si lazima, inapendekezwa, si lazima. Na akienda akija ikishindikana huko, hana nafasi ya kurudi tena huko, ajue hana nafasi ya kurudi tena huko. Naam. Alafu naam, ndio ilivyo hadithi. Nafikiri ni hayo kwa kurudia juu juu tu kimafumu. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.